Tunduma kwa muda ambao mmetumika kwa takriban miaka 5, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zimepata kuwepo, lakini bado Tunduma imekuwa miongoni mwa halmashauri ambayo inafanya vizuri. Hakuna namna utaeleza mafanikio ya Tunduma kufanya vizuri bila kusema kwamba kuna mchango wa barazaLaMadiwani. Mimi naguswa sana nikiona madiwani mkiwa mmetimiza miaka 5, naelewa kwa namna gani ambavyo inagusa hisia zenu katika maisha yenu. Utakwenda kukaa nyumbani katika umri wako pengine wa uzee, hadi wajukuu zako wakiambiwa kwamba kwenu hamna historia ya uongozi, atakuwepo mtu akusema kwamba babu yangu alikuwa kiongozi. Atakuwepo mtu akusema kwamba mjomba wangu alipata kuwa diwani wa kata fulani na zama zake ilikuwa sio mchezo. Kwa hiyo mmetengeneza historia zenu katika maisha yenu. Ni jambo kubwa sana, ni zaidi ya kipato cha posho ambacho mmekipata, ni zaidi ya heshima ambayo mmeipata leo, lakini mmejenga historia katika maisha yenu ambayo itadumu katika safari yenu ya maisha. Halmashauri hii ya Tunduma ni halmashauri ambayo ina vyama viwili vikubwa na ina ushindani mkubwa sana wa kisiasa. Bahati nzuri nimepata bahati ya kusafiri duniani kwenye nchi nyingi sana. Wakati nilipokuwa mbunge nilikuwa nawakilisha bunge la Tanzania kwenye umoja wa mabunge duniani. Kitu kimoja ambacho pamoja na tofauti zetu, naomba niwaambie madiwani, pamoja na tofauti zetu za vyama, hii nchi ina kitu ambacho kwenye mataifa mengi hakipatikani, kwamba hii ni nchi ambayo mtu yeyote anaweza akawa chochote. Sijui kama nieleweka, kwamba hii ni nchi tofauti na nchi nyingi duniani. Ni nchi ambayo mtu yeyote kutoka kwenye ukoo wowote anaweza akawa diwani, anaweza akawa mbunge. Zipo nchi nyingi duniani vyeo ulivyo navyo ni vya koo fulani fulani, na kwa wengine wanakuwa wanafikiria kazi zingine, lakini sio utawala. Hiki kitu, uwe Chadema, uwe CCM, uwe ACT, uwe CUF, hii ni moja ya tunu ambayo bado tunayo kama nchi, kwamba nchi hii pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikawepo, pamoja na tofauti zetu za dini, za siasa, za makabila, lakini bado ni nchi ambayo mtu yoyote anaweza akawa mtawala, haijalishi atoka ukoo gani au dini gani au asili gani. Hiki ni kitu kikubwa sana duniani. Unaweza ukakipata picha yake kwa ukubwa ukisafiri kwenda nchi zingine. Wakati nilipokuja na nikiwa na mkuu wa mkoa na yeye mpya, hatukukuta halmashauri. Tunduma haikuwa na halmashauri, na sababu kubwa zilikuwa ni hizo tofauti za kisiasa. Lakini nasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Uongozi wetu wa mkoa, mimi kama mtendaji mkuu, tukishirikiana na viongozi waliokuwepo ngazi ya wilaya, tukajitahidi halmashauri hii ikaweza kurejea na kazi za halmashauri zikaendelea. Hili ni jambo ambalo lina maana kubwa sana kwa ustawi wa mji huu, kwa maana ya kwamba pamoja na tofauti zetu, lakini lazima tukae pamoja, lazima tufanye kazi pamoja. Tunapendana au hatupendani, lazima mwisho wa siku tufanye kazi pamoja, kwa sababu halmashauri hii na Tunduma hii inazidi tofauti zetu za vyama, inazidi kabisa. Mnakwenda kutimiza kufunga baraza hili la madiwani. Wapo ambao mtafanikiwa kurudi, lakini wapo ambao kwa sababu mbalimbali hawatafanikiwa kurudi. Niwatakie kila la heri, kila mmoja kwa jinsi atakavyokuwa, kila mmoja kwa jinsi atakavyobarikiwa na Mungu. Watumishi wa halmashauri, Madiwani wanakwenda kuondoka, halmashauri itabaki nayo. Ni wasihi na niwaelekeze, kipindi ambacho madiwani hawapo kisitumike kama mwanya wa kufanya matumizi mabovu kabisa kabisa. Kutokuwepo kwa madiwani kusitumike kama fursa ya kufanya matumizi holela. Mtapaswa kufanya vile vile kwa kadiri ya mipango, kwa kadiri ya taratibu, kwa kadiri ya sheria. Mkuu wa wilaya yupo kama msimamizi wa serikali, watumishi wote na mamlaka zote ziko chini yake. Naamini kwamba taratibu za halmashauri katika kipindi ambacho baraza halipo zitakwenda sawasawa. Kama mkoa tunayo idara ya serikali za mitaa, tahakikisha halmashauri zote ndani ya mkoa wa Songwe pamoja na kutokuwepo madiwani, watendaji wanaobaki wafanye kazi kikamilifu na kwa mujibu wa taratibu. Moja ya changamoto ambayo ningependa nisisitize kwa watendaji, zipo hoja za CAG, kaguzi wa nje. Mnapaswa wakurugenzi mfanye juhudi zote kuhakikisha kwamba hoja ambazo ziko ndani ya uwezo wa halmashauri zinafungwa. Hiyo ni muhimu sana. Hakuna sababu ya kuendelea kuwa na hoja ambazo ziko ndani ya uwezo wa halmashauri. Maandalizi kukamilisha mwaka wa fedha, watendaji ambao mnabaki, hakikisheni kwamba taratibu za kufunga mwaka mnazifanya kikamilifu, kuondoa sababu yoyote ile ambayo itasababisha muonekane kwamba mlikuwa wazembe. Lakini pia kwenye hoja za CAG, mkurugenzi, ni maelekezo kwamba yeyote mtumishi ambaye alisababisha kujitokeza kwa hoja ambayo haina msingi, taratibu za kiutumishi zichukuliwe, na kama ni mzabuni, taratibu za kisheria zichukuliwe, ili kusudi uweze kutoa taarifa kwamba hii hoja ipo, lakini imeshughulikiwa kwa hatua 1, 2, 3. Awe mtumishi awe mzabuni, hoja zote ambazo zipo katika sura ya uzembe wa kiutumishi, kwa maana kuna mtumishi kama ni uzembe au kuna mzabuni kwa sababu yoyote ile itasababisha hiyo hoja, lazima uonekane umechukua hatua ili kusudi ili mwenendo wa namna hii wa hoja hizi ambazo hazina lazima wa kuwepo usiendelee kusumbua halmashauri. Siku muhimu kama ya leo, mnapokwenda kuvunja baraza la madiwani, mnakumbatiana kama wacheza mpira baada ya mechi, hata kama ulifungwa kama Yanga, lakini mnakumbatiana.
Kuahidi kwamba maelekezo yote uliyotupa tutayatekeleza kwa mujibu wa taratibu na kwa wakati. Umeelekeza kuhusu hoja za CAG kujibiwa. Hoja za CAG zote tulishajibu, tunasubiri sasa CAG aje ahakiki yale majibu, atatuambia anazifuta au hatazifuta, hajaridhika au ameridhika. Kwa halmashauri ya Tunduma ni kutoa wasiwasi watendaji wangu, kwa maana members wa CMT na watendaji wengine wananipa ushirikiano mkubwa sana, lakini tunajitahidi kutekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kipindi hichi ambacho madiwani hawatakuwepo, tutatekeleza as if madiwani wapo, na watakaporudi watakuta halmashauri iko shwari. Hatutakuwa na jambo tumelitenda nje ya utaratibu uliowekwa kisheria. Halmashauri imejitahidi katika makusanyo ya mapato. Sasa hivi tumefikia 112%. Tumeshakusanya fedha zaidi ya 100%. Sasa kile kiasi ambacho tumekikusanya zaidi ya 100%, tumeomba hazina na TAMISEMI watusaidie waingiza kwenye mifumo ili sasa tuweze kulipa kwa mujibu wa taratibu. Kama umekusanya nje ya bajeti, ina maana hauruhusiwi kutumia. Ukitumia tayari ni hoja. Kwa hiyo tumeomba kibali cha kutumia milioni 645 na kibali kimetoka.
Kwa hiyo na tunaendelea sasa kutumia hizo fedha nje ya 100%, na hizo fedha pia tumezielekeza kwenye miradi ya miradi yetu, ikiwemo mradi wetu wa yadi ambao wa parking ambao tayari umeshaanza kupokea malori, tumepeleka milioni 80 pale pamoja na miradi mingine ya shule. Na huo mpango upo toka mwanzo wa kutoa maeneo kwa ajili ya uwekezaji. Eneo la Mpemba limepangwa kama eneo la uwekezaji wa viwanda, na eneo la Ipito Mpande kule kuna maeneo ya serikali ambayo wala hayahitaji kufidiwa kwa mtu ambaye anataka kuja kuwekeza. Tumepanga kwa watu kuja kuwekeza kwenye maeneo ya taasisi, kwa maana ya vyuo labda na shule mbalimbali. Lakini tumeshapanga na ofisi ya mkuu wa wilaya twende tukajifunze kwenye halmashauri ambazo tayari ziko mbali kiuwekezaji. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tunajitahidi kwa fedha zetu za ndani kutoa maeneo ili mtu anapokuja kuwekeza apate eneo bila hata kupata kulipa fidia, kwa sababu hiyo itavutia wawekezaji. Uwekezaji pia anaangalia na gharama za uwekezaji.
Hayo uliyoyaelekeza mimi nitayasimamia kama ambavyo unavyoyataka, na tunaamini ni kwa nia njema na ustawi wa halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, lakini kwa wilaya yangu ya Momba, lakini kwa mkoa wetu wa Songwe. Na tunaamini kwamba sisi tumekaa vizuri, tuendelee kukaa vizuri na baraza letu, na tunaamini kama ulivyosema kuna kwenda kuna kurudi, lakini wote tuombeane kheri. Cha muhimu ndicho hicho. Tunakushukuru sana kwa hotuba nzuri ambayo imesheheni pande zote, imesemwa kisiasa, imesemwa kiutendaji, lakini imesemwa vile vile kwa kibinadamu.
Kuzipokea pongezi ambazo umeweza kuzitoa kwenye halmashauri yetu ya Tunduma. Lakini kwa nasaha ulizozitoa pia tuzipokee, ni nasaha nzuri. Naamini tulikuwa tunazungumza na mtu mwenye experience ya uongozi wa kisiasa lakini pia wa kiserikali. Tumeyapokea haya yote uliyosema. Ni kweli tumetoka katika familia tofauti tofauti, koo tofauti tofauti, lakini makabila tofauti tofauti. Leo tumekutana hapa. Tumefanya hii kazi ya kuwahudumia Wanatunduma na tunaamini kibinadamu inawezekana kuna sehemu tulijikwaa, lakini tukasonga mbele. Na kama ulivyosema, ni kweli mnyonge mnyongeni, lakini haki yake apewe. Kama mwenyekiti, kwa niaba ya madiwani hawa tukushukuru. Tuanze kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia ofisi yako kwa namna ambavyo mlitumia diplomasia na baraza likarejea na tukaendelea na majukumu ya kawaida. Nikupongeze sana, kukushukuru kwa niaba ya madiwani. Lakini pia kama ulivyosema, vitabu vitaandikwa katika kumbukumbu zijazo. Wengine hatukuwa hata na njozi kwamba tungeweza kusimama hapa tukazungumza, lakini nazungumza kama mwenyekiti naye kwenda kumaliza muda wangu. Naamini inawezekana isitokee kwenye ukoo au ikatokea, lakini bado kumbukumbu zitaendelea kuwepo. Pia waheshimiwa madiwani hapa, kama hivyo tulivyozungumza leo, tumekuwepo madiwani, inawezekana kwenye koo zetu wakatokea au wasitokee, lakini tumefungua milango ni sisi kuja kuwepo madiwani hapa. Kwa mimi nikushukuru sana, na shukrani hizi nilizitoa pia wakati yupo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tunamshukuru kila mmoja ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba tunakuwepo, lakini majukumu haya yanakwenda kwa maana ya kuwahudumia Wanatunduma, lakini pia Watanzania hawa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.